Ndugu zangu, Ramadhani itakapoingia, na si Ramadhani tu, pahala popote pale ambapo Muislamu upo, lazima utafute ucha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. An Abi Huraira muttafaq alayh. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na haya mambo mawili, na hapa ndipo tunatakiwa tusikilizane, kwa sababu huna albaitul qasid, hapa ndio palipokuwa na mihwar ya suala letu, tutaufikiaje ucha Mungu? Na naam, tutaufikia ikiwa tutaanza kuyatizama mambo mawili haya kwa macho si yasiyokuwa ya kawaida, macho ya nyoyo. Mambo mawili haya, man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, imanan, ilhali akiwa na iman, yani tasdiqan, kwamba hii inatoka kwa Allah na ni amri yake na mimi nimeikubali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetufaradhishia, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu hajatuletea hii kwa kututesa na kututia adabu. Mwenyezi Mungu kaifanya hii ni moja katika mambo ya wajibu ya lazima, nguzo katika nguzo zote. Yani wewe uwe una imani juu ya ibada yako hii. Maana yake ni kwamba kinyume chake, si ndio imeshafika Ramadhani, kawaida tu tunafunga, umefanya kama ni ada. Na hii ndio tatizo kubwa, hatubadiliki sisi Waislamu. Nakumbuka siku moja nilikuja hapa khutbatul Jumaa, nilizungumzia kuhusu umuhimu wa kubadilika na kuacha mazoea. Sisi leo ibada zetu nyingi zimebadilika, zimekuwa ni kama ada, kwa sababu tunakwenda na mkumbo. Ile tulivyokatazwa kwamba la takunu immaa, msiwe vipofu. Taquluna in ahsana an-nas ahsanna wa in asau asana, maadamu watu wanafanya hivi na sisi tutafanya. Sasa ikiwa zuri tutaenda nao, ikiwa baya tunakwenda hivyo hivyo. Lakini hapana, angalieni vizuri, in ahsana an-nasu fa ahsinu wa in asau fajtanibu isaatahum. Mwenye akili ni yule mwenye kuangalia kweli hili zuri la kuigwa, lakini hili baya hapana, sipiti huko. Sasa Ramadhani we umefunga mpaka leo Ramadhani 40 pengine, na kama una miaka 50 we toa ile miaka 7 au 10 ya utoto, we una Ramadhani zaidi ya 40. Mbona huo ucha Mungu hujaupata mpaka leo? Ukijipiga tathmini unaona mbona mimi hivi, kuswali kwenyewe ni kwa bahati bahati. Nikiswali alfajiri adhuhuri naikosa, nikisema siku hiyo nitapania niswali vipindi vyote, basi nitasali tu, lakini pia sio kwa jamaa wala kwa wakati wake. Unaona kama bado wewe uko nyuma sana kuhusu ibadat. Sasa 40 Ramadhani mimi nazo sijaupata tu cha Mungu, wala hupati tena. Sasa unafanyaje? Unaangalia na kujipiga tathmini, mimi nakosea wapi? Sifungi mimi ada ada tu, sifungi mimi kwamba ni mazoea tu. Akina mama kule majumbani tunafunga ni mazoea tu, ni ibada kweli hizi na zinaleta faida. Na ukiichunguza hii hadithi ambayo tumeizungumza, imezungumzwa katika mambo matatu makubwa yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi vitu viwili, man sama Ramadhana, mwenye kuifunga hii Ramadhani imanan, akiwa na iman. La pili, wahtisaban, na akiwa anatarajia thawabu zake na malipo yake, hakuna yoyote wa kumlipa hapo isipokuwa Allah.